Ndugu yangu, unajua mimi tayari nishachoka sasa hivi. Hii hali ya kila siku kulima, sisi na kulima, kulima na sisi, sisi na jembe, jembe na sisi. Kiukweli mdogo wangu mimi nimechoka.
Ukizungumzia kuchoka bro, hata mwenyewe nimechoka tena sana. Maana masuala kulima lima hizi mimi sio pigo zangu hizi kulima lima.
Mimi niko na shauri jambo moja. Baba yetu sisi katuachia nyumba kule. Kwa vizuri tu nyumbani kwetu pale. Sasa mimi niko na wazo na ushauri jambo moja. Kama vipi tumfuate yule mzee. Tukamwambie ukweli. Sisi aturudishe nyumbani.
Sema nini bro? Hilo nalo neno. Haina haja kuchelewa. Kwa nini tuuweke? Naomba tuondoke.
Sawa. Oye. Haina shida. Oye. Sisi tutangulia. Ila msije mkachelewa, maana mnamjua bi mkubwa yule.
Sema wewe. Hizo kuni mimi nishakukatia hapo. Njoo nazo nyumbani, acha uvivu, sawa?
Ungebeba wewe.
Wewe Lugomo, panga na naliacha hapo.
Acheni kupiga piga story tu hapo, chomeni basi tuondokeni nyumbani. Nyie mmenitoa nyumbani kule, oh, tusindikize baba, tusindikize, oh, mume wangu tusindikize, na kuja huku mnaanza kupiga piga story baada ya kuchuma mbazi hapo. Acheni umbea.
Sawa, tunachuma.
Wewe mwangalia nani? Macho kama kenge.
Mume wangu naye una gubu.
Ah, sina gubu mimi. Gubu na baba yako. Babu.
Umekuwa haya tena.
Wewe mimi nina gubu kubwa. Kwanza nimekumbuka kitu, njoo kae tuzungumze hapa. Bwana njoo kae tuzungumze bwana. Ah.
Nakuja.
Na wewe endelea huko.
Endelea baba.
Chuma, so endelea mamba. Mimi mambo ya staki bwana. Ah. Bwana kaka na mtoto wako piga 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 na story unaongea ongea tu. Wote unajua umenitoa kule nyumbani kule nina njaa zangu, mnanichukua baba nisindikize huku, mume wangu nisindikize huku, afu nakuja kuja kupiga piga umbea na mtoto wako hapo. Ah.
Basi mume wangu yameshaisha hayo.
Sio kirahisi rahisi hivyo unavyosema wewe.
Mume wangu ni una gubu.
Ah. Mambo gani haya?
Sema muda wote mkali.
Mimi sina gubu kubwa na babako.
Samehe. Mche nisamehe. Nisamehe.
Najua mke wangu wewe mzuri sana. Eh bwana. Mambo mazuri si ndio hivyo bwana eh. Hapo hapo fresh ni hapo kiroho safi hapo laini. Mimi kuna mambo nataka nikwambie mke wangu.
Jambo?
Ndio.
Jambo gani?
Yaani hayo mambo tukiweza kushirikiana mimi na wewe tumekuwa matajiri.
Kweli?
Tukishirikiana mimi na wewe mke wangu, tumekuwa matajiri wakubwa sana hapa kijijini kwetu hapa. Hakuna mtu wowote, kenge wowote atakayetusumbua hapa mtaani. Mke wangu, ukienda sokoni au kwa marafiki zako, unaenda na gari KICT tu. Mtoto wetu muona alivyokuwa mzuri, jinsi alivyokuwa mzuri vile.
Kama mama yake.
Basi yule akienda shuleni tunamtafutia kibajaji chake cha kumpeleka shuleni tu. Alafu sasa mimi baba watoto wako, jamani, msamboi sema ndio hivyo tu, hela sina, ndio maana nakuwa katika mazingira kama haya.
Kweli.
Hizi nywele hizi zanuka uvundo hizi, ndio maana nazifunika funika humu zisionekane onekane, umeshaelewa?
Kweli au umepata kazi?
Hata bora nikipata hiyo kazi. Hiyo sio mambo ya kazi, ni mambo tu ya mimi na wewe kukubaliana.
Mimi niko tayari kushirikiana na wewe mume wangu.
Alafu pia uwe na siri kubwa sana.
Siri tena jamani?
Ndio.
Kuhusiana na hilo. Wala hata usijali.
Hiyo sio sababu. Unajua nyewe wanawake siku zote mnakuaga hamueleweki. Hamnaga siri. Hamnaga moyo wa kuweka kitu hapa. Ukikwambia tu shaka mashoga shoga zako huko, na huko mashoga shoga zako huko, mashaka tu ishavuja.
Sio kwa mimi mume wangu jamani. Ina maana uniamini?
Niahidi.
Siwezi kusema.
Najua uko tayari kushirikiana na mimi.
Niko tayari kushirikiana na wewe.
Ah, kweli?
Kweli kabisa.
Njoo kuna uaminifu mtoto asisikie. Nini tukiweza kufanikisha mimi na wewe?
Hivi. Hivyo kwa serious kweli?
Sasa mbona umenishikia kiuno, unasimama unanishikia kiuno?
Kuoa.
Mke wangu sitaki uongee sana, mtoto anasikia bwana.
Wacha sikie.
Wewe mwanamke wewe.
Haiwezekani kabisa hilo swala.
Si ndio?
Yaani hilo swala haliwezekani.
Nikwambiaje? Taka usitaki. Sawa eh? Mimi hili swala lazima nilifanye.
Na mimi taka usitake lazima niende kwa mwenyekiti.
Kwa mjumbe.
Nikwambia niende kwa mjumbe. Sitaki.
Na wewe toka hapa. Toka toka mpate mama yako kule Kenya. Mama yako kule pumbavu. Hakuna siri tena. Kama nitamwacha aishi, hakuna siri tena. Nisamee mke wangu.
Wazee wenzangu, Maana sisi
Hamna shida. Naona mmetuwekea mtego hapa.
Hiki kibaridi baridi namna hii lazima tupate vijikahawa kidogo, mwili unakuwa sawa. Uongo?
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Wazee wenzangu, kahawa. Tunywe kahawa jamani.
Hamna shida.
Ndio. Hivi wazee, mwaka huu mnaonaje?
Pita mimi hapo.
Naam.
Hapo kuchagua viongozi wanaofaa.
Eh?
Hapo kuchagua viongozi wanaofaa.
Tumejipanga lakini
Wewe ndio tunaendelea tunajipanga. Tunajipanga.
Tujipa-
Panga.
Shikamoo.
Kwema.
Kwema ndugu kufanya.
Naona mmetuvamia hapa.
Si wateja mzee.
Kwa usalama?
Bwana hapa hamna, hakupata sawa.
Kwa nini?
Sio bwana, kwa tunaomba turudishe nyumbani.
Wapi?
Kwa baba.
Kwani pale nyumbani kwangu kuna nini? Mnanyanyaswa? Mnanyimwa kula? Mimi si ndo baba yenu nimebaki. Tatizo liko wapi?
Baba, tatizo sisi kwani huko sisi tumekuja kulima huku. Kila siku tunalima mpaka tunachoka huko.
Eh, sasa uta
Mlitaka mfanye kazi gani?
Ila hamna father. Sisi sema sisi tulikuwa tunataka uturudishe kule kwa anti kule. Kule sisi ndo tumezoka kule.
Mwende mkaendelee kumsumbua kule, si ndio?
So
Kwangu mimi nimechoka kukaa. Kwangu mimi nimechoka kukaa, si ndio? Sembuli nakuuliza, kwangu mimi nimechoka kukaa. Jamani, hawa ni watoto wa marehemu mdogo wangu. Sisi tumezaliwa watatu. Kule nimewachukua kuwaleta kwangu kwa sababu wanamsumbua sana shangazi yao.
shangazi yao.
Nimefanya makosa? Leo wanataka tena wakamsumbue kule. Wako sahihi hawa?
Hako sawa.
Eh?
Hako sawa.
Hawa wako sawa. Mtaendelea kuishi pale kwangu. Sawa sawa? Hey! Ala! Mnarudi nyumbani.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Sasa wewe Sembuli, wewe kiburi sana. Wewe kiburi sana. Wewe kiburi sana. Wewe kiburi sana. Ah, wache, wache. Acha. Ngoja, ngoja. Ngoja.
Maisha yetu mdogo wangu.
Ila kaka sio watu yani cheki kule kuti. Cheki kule kuti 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 kule kuti sisi.
Ni maisha yetu mdogo wetu. Fanyaje sasa? Kupambana tu.
Hata kama bana. Ila kaka mimi niko na watu. Mwa zile mboga mboga pale kuna mchicha sijui nini pale.
Ah, yeah.
Zipo kwa nini tusingekuwa tunauza?
Ni kweli. Ila umeona ile kule? Tuwezi tukauza mdogo wangu alikuwa hajakomaa. Wewe subiri kikomaa tu ile. Tunauza. Siwazi wala nini? Sababu huwezi kumuuzia mtu yale yako mpaka havijakomaa. Sawa? Wewe subiri vikikomaa tu vile mdogo wangu mimi nauza. Chapu.
Ah, ila mimi niko nakwambia tu nakupa kama wazo. Naye huku manini madafu yale. Si lazima yake imekaa tu. Yenyewe sio ya busara.
Ya, ni wazo zuri, ni kweli. Hivyo vyote vikifika muda wake vinauzwa mdogo wangu. Siwazi. Ah. Sababu ile mchicha haina muda mrefu sana. Sasa hivi vinakomaa tu. Komaa tunauza, madafu hayana muda sana. Sawa.
Ah, sawa. Siku nakuja kuendesha gari. Ila kaka,
Eh.
kuna ule mti wa pale kwenye nini pale?
Ule mwazi kwa mwazi kwa pembeni pale.
Kwenye mwanzo pale.
Ya, mwembe ule.
Ehe, ule mti mdogo ule. Pale ile ule pale ule usikate. Ni miembe mizuri sana alafu makubwa.
Kwa nani aloleta?
Mimi hapa nimepewa na rafiki yangu.
Ah. Basi haina shida.
Kaka, ila kuna ile pale issue nilokuambia umeshaelekea?
Ile issue sijakuwekea. Ila sema nikitoka hapa kuna sehemu naelekea. Mimi nikirudi nakuzingatia. Sawa?
Sawa.
Usiwaze nini? Yaani mimi nikirudi tu nakuzingatia. Sawa? Sema nini? Nisikilizia. Kwa ninge moja hivi nikajisaidia, sawa? Unasubiri sasa unafika hapa na nakukuta huko.
Abana na mwenyewe na bana siwazi.